Nyaringita. Kesi inayomwandama Daktari Anthony Muchiri ambaye ni mshukiwa mkuu katika mauaji ya mfanyabiashara Susan Wanjiru Karuku usiku wa tarehe 26 Disemba mwaka 2025 mtaani Kabati, Naivasha mwaka 2025 imechukua mkondo tofauti baada ya dadake kukiri kumuua mwenda zake. Mwandishi wetu Willy Dennis Njiru na uketo wa taarifa hii.
It's an assault case. The guy has never taken plea.
Machozi yalitiririka miongoni mwa wanafamilia yake Daktari Anthony Muchiri baada ya hakimu mkuu wa mahakama ya Naivasha Abdi Kadil Lorot kumwondolea shtaka la mauaji daktari huyo.
So you can close the miscellaneous?
Hii ni baada ya dadake Veronica Muthoni Waweru kujitokeza kwa afisa mpelelezi na kukiri kumuua mwenda zake Susan Karuku tarehe 26 Disemba ya mwaka 2025.
So wewe wanasema kesi utashtakiwa court number 5 na court number 6, lakini wewe kesi yako imeisha. Wanasema hatakushtaki. Okay, so file is closed.
Baadaye Veronica Muthoni alifikishwa mbele ya hakimu Alice Toet kwa shtaka la mauaji bila kukusudia, ambako alikana shtaka hilo.
Veronica Muthoni Waweru, you have been charged with manslaughter contrary to section 202 as read with section 205 of the Penal Code. Particulars are that on 26th of December 2025 at Naivasha Township in Naivasha Sub-County, you unlawfully killed Susan Wanjiru Karuku.
Hakimu Toet akiagiza mshukiwa kusalia korokoroni hadi tarehe 27 mwezi huu wa Januari, ambako ripoti ya kabla ya dhamana itatolewa.
Koti itaitisha kwanza ripoti ya probation kabla haujapatiwa mwelekeo ya bond, na kesi yako itatajwa vile umeelezwa koti nambari 8 hiyo tarehe 27 mwezi wa kwanza, ambayo koti hiyo itatoa mwelekeo wa kesi.
25 Ian Njenga, John Mwaura Kamau.
Willy Dennis Njiru, TV47.